Yaani ubingwa upo pale pale.
Mayele mechi ya pili anashindwa kutetema. Anashindwa kutetema baada ya Inonga kutia pini watu wanashindwa kutetema.
Hapana, Inonga kati ya pini wapi? Wewe si umeona zimekula nguzo ngapi pale?
Sasa ndio hivyo zinakula nguzo zinakula besela.
Ah, basi tu, basi tu, basi tu. Umeona zimekula nguzo mbili pale.
Kutetema kupo.
Jamaa wana tweet huko kwenye mitandao kama mwamba katia pini.
Hakuna kutetema kupo pale pale, kupo pale pale. Kutetema kupo pale
Jambo la subira tu.
Mechi ya pili mzee.
pale.
Mechi ya pili.
Sawa mechi ya pili, lakini na uhakika mechi hapa kwa Mkapa. Ah, lazima tuteteme. Uhakika, uhakika.
Hakika upo.
Uhakika.
Soma mbili, soma tatu. Tutatetema tu.
Bwana ulisema mwamuzi wewe yuko fair. Jamaa anasema mwamuzi hayuko fair.
Maamuzi kutokana na unajua kuna muda mwingine hayupo fair, mwingine yupo fair. Kwa sababu kuna muda mwingine kwamba anachezesha mpira kilio saa, muda mwingine kwamba sehemu ambazo za foul sio foul. Inategemea ndio, kwa sababu muda mwingine ipo sawa, mwingine sio sana.
Hayupo fair bwana. Mwamuzi katunyonga.
Ndio hicho ni kwamba sawa, japo ndio hivyo kwamba si kocha tunamlaumu kwa hilo, kwa jinsi alivyofanya mambo yake sio vizuri. Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu tumepata pointi moja bila kufungwa, napo tunashukuru kwa hilo.
Pointi 13 zipo pale pale.
So wana kipolo jamaa.
Kipolo kipi?
So wana mchezo mmoja.
Ah, hamna kitu bwana.
Sasa pointi 13 sitabaki 10.
Wale makolo hamna kitu bwana.
Sitabaki 10.
Wale makolo hamna.
Bado lakini game kwa sababu na wewe unasafiri.
Wale makolo hawana jipya wale. Si umewasikia sasa hivi wanashinda magoli ili nani Mama Esther sijui Mama Esther sijui kafanyaje?
Samee. Mama Esther asamee.
Mama Esther sijui atusamee sijui.
Sasa jamaa si anaomba msamaha bwana, mambo sio mazuri.
Anaomba msamaha. Yaani badala useme hili goli nimelipeleka kwa mashabiki wa Simba kwa sababu kwa tumetolewa na wale nani wale Wazulu wale Wazulu sio Orlando, Wazulu wale. Wale Wazulu wale, mimi mwenyewe Mzulu vile vile.
Wazuri.
Wametolewa kule, baadaye useme hili goli na wapa mashabiki wanasema Mama Esther. Hivi kweli see.
Mama Esther ndo anacheza mpira.
Mama Esther?
Kwa hiyo anachomaanisha mashabiki wa Simba ndio vipi sasa?
Wote Mama Esther.
Wote Mama Esther.
Bwana.
Ndio hivyo.
Ndo maana yake.
Lakini alichokifanya ni ameulizwa vizuri bwana, goli kwa hisani ya nani? Akakumbuka nyumbani mambo sio mazuri, anaomba
Mambo sio mazuri.
Sasa mambo nyumbani anataka
asamehewe.
Kwa
mambo nyumbani anataka kazini. Yaani mbona anataka kazini?
Sasa vipi? Sasa jamaa akaona ndio sehemu sahihi pale ya kuomba.
Hiyo ndio hivyo, Mama Esther atajua mwenyewe naye, lakini ndio hivyo.
Mama Esther, Mama Esther. Kwa hiyo
Ampe
Kwa hiyo sasa kwa cha kumalizia sasa, unawaambia nini wana Simba kwa sababu leo nao wanashangilia baada ya jana wewe kuwacheka kushangilia sana.
sasa wakiwa wanashangilia mimi nitawashangaa. Wanashangilia kwa lipi sasa?
Wanapunguza lile gap. Maana kama ungeshinda ingekuwa 12.
Wanapunguza, wamepunguza wapi?
jana wao wamefanyaje?
Wamepunguza wapi?
Umetoa sare.
Kina nguvu zaidi, lakini tumehuzunika sana kwa sababu sisi tushazoea pointi 3, pointi ngapi. Japo kupata moja kwa timu kama Ruvu Shooting kwetu inakuwa vigumu sana kwa hiyo.
Sasa shida ni nini kwenye kikosi labda?
Shida kwa sababu kwamba mfumo wa kocha nao umechangia leo, kwa sababu kwamba formation aliyoanza nao tofauti na vile kama sisi tunavyotegemea. Najua hapa Tanzania huyu Tanzania mshake inakuwa tofauti. Kwa hiyo mambo yakawa tofauti zaidi, na ndio maana tukapata pointi moja.
Kwa hiyo kocha pia amesababisha leo Yanga kuweza kupoteza ama kuachia alama mbili katika zile tatu.
Ndio kachangia kutokana na sababu zake ambazo anatoa. Kama mtu anaweza kutoa Faisal akamuingiza Ngushi na kwa tofauti zaidi. Kwa sababu tunategemea atoka mtu anaingia mtu. Tofauti na vile tunavyotegemea sisi.
Lakini wote ni wananchi na wote wapo katika kikosi cha wachezaji 27 wa Yanga ambao wanaitumikia Yanga msimu huu.
Ndio wanachosema sisi tunataka sisi pointi 3 tu. Sisi tunataka pointi 3, sio kwamba pointi moja, sisi tunataka pointi 3. Iwe wapi iwe wapi, sisi tunataka pointi 3. Ndio hicho kitu ambacho sisi tumehuzunika kupata pointi moja.
Kosa alilofanya kazi leo kumwanzisha Juma Shabani. Juma Shabani, Morocco na Faisali kumtoa. Hilo ndio kosa ambalo limetugharimu kupata isale. Lakini tumeyapokea matokeo japo ndo hivyo kinyonge, lakini tunakubali, tunajipanga na mechi inayokuja. Tunarudi Dar es Salaam hapa. Kwa
Sasa ukitazama kikosi hiki ambacho kimecheza, bado kuna mechi ngumu kweli kweli. Tanzania Prisons wa Jerajera nao wanataka kujiweka sawa kwenye msimamo na ndio mechi inayofuata Benjamin Mkapa. Vipi, tutegemee alama tatu kurejea sasa kwenye zile mbio za ubingwa, kwa sababu alama 13 mbele ya mtani ambaye ana mchezo mmoja mkononi. Kama atashinda maana itabaki alama 10 na mechi bado 8 mkononi. Huoni bado ni gap dogo sana kwa jinsi ambavyo Yanga wanavyoonekana sasa, kama vile punzi imeshaanza kukata?
hapana, pumzi haiwezi kukata. Mimi na uhakika kwa sababu mechi ijayo naamini Nabi atakuwepo. Kwa hiyo kama Nabi atakuwepo ni uhakika. Yaani nani Tanzania Prison hapa ni mpira mkubwa sana atapigiwa. Yaani ni uhakika kwa sababu Nabi atakuwepo. Sina wasiwasi na hilo. Sina wasiwasi.
Kwa hiyo kwenye kikosi ulivyokitazama, lakini kwa upande wa maamuzi kwako yamekuridhisha kwamba maamuzi yalikuwa fair katika mchezo pia?
Maamuzi sio fair kutokana na ile jinsi alivyomkanyaga pale napo imekuwa
Maamuzi hapana. Hapana, hapana kuwa fair.
Hakuwa fair.
Kulikuwa na kadi mbili nyekundu. Kuna ile moja Job amekanyagwa mkono ilikuwa na kadi nyekundu na hii ambayo imetoka. Kwa hiyo mwamuzi hakuwa fair.
Kwa hiyo umeona pia amechangia kupata alama moja.
Ya pia amechangia bwana,
hajachangia.
Amechangia.
amechangia. Ila kaze mfumo wake ule, kaze mfumo wa kujilinda auache.
Lakini kazi si anapewa maelekezo na Nabi.
Anazingua bwana. Hapana, kuna wakati mwingine yeye mwenyewe anajiamlia maamuzi.
Yeye mwenyewe anajiamlia, hakuna cha maelekezo wala nini. Anazingua.
Sio kwamba wanapotoka kwenye vyumba bwana tukacheze hivi kwa sababu Ruvu Shooting wako hivi, akitoka huyu aingie huyu.
Sawa, sikatai, lakini sawa, kuna muda mwingine kazi anajiamlia yeye mwenyewe, maamuzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine timu anaigharimu kama hivi. Wewe umeona sabu, sabu hazieleweki, unamtoa Faisal, unamuingiza Makambo, unamtoa sijui nani, anaingia nani. Yaani hazieleweki. Kwa hiyo kazi na yeye mwenyewe kachangia hii nani.
Sasa una kwako wewe unawaambia nini wana Yanga kuelekea mbio za ubingwa sababu
Au ubingwa upo pale pale, yani ubingwa upo pale pale bila kufungwa tena. Upo pale pale.
Sijawahi kuwaona hata siku moja. Yaani kupewa hata zawadi hata la yai visa. Yaani hata kupewa ile yai ya ila kuku hajawahi kupewa. Sijawahi kumuona Kagere kugewa zawadi aina yote, lakini kaja Fiston Mayele tukapewa ng'ombe wawili.
Tunatoa zawadi kimya kimya. Kimya kimya.
Na shamba amepewa pale Morogoro Tuliani. Wewe unalitambua kapewa shamba, unajua?
Na shamba.
Shamba.
Nyinyi mnatoa zawadi gani?
Shamba. Unazungumzia shamba. Mashamba yako mengi, mashamba gani?
Wewe Mayele unampa zawadi gani?
Ya kulima mpunga ya nini?
Mayele leo utampa zawadi gani?
Mashamba kulima mpunga ya nini?
Mayele leo unampa zawadi gani?
Nani?
Mayele.
Mayele. Mayele kawaida.
Unampa zawadi gani leo?
Zawadi ya nini? Zawadi ya nini?
Zawadi ya nini? Wewe ujika anakufunga mbili leo.
Zawadi ya nini? Mimi namkaba mwanzo mwisho. Zawadi yangu namkaba mwanzo mwisho.
Unamkabaje nini? Kumkaba yako, kumkaba hivi.
Mimi sasa kumkaba utajua wewe kukaba hivyo.
Unataka kumuibia? Huyu angalia tena mkaba atakuibia.
Yaani yule leo hapa
Simba wewe atakumkaba muibe.
Uliona Inonga alipomdhibiti ile mechi ya mwanzo ile?
Ndio najua. Mpaka msindikiza nje. Hapa kamleta Makambo.
Sawa. Sawa. Leo mnawalaza ngapi wananchi?
Leo ushindi wowote ule. Yaani ikiwa goli moja, mbili, hamna.
Mbona kuna mashaka vile? Mbona
Muoga mbona?
Ushindi wowote, ushindi
kama mashaka vile?
Kioga hicho.
wowote. Ushindi wowote leo.
Kioga FC.
Asilimia ngapi mna?
Kioga FC.
90% leo tunashinda game Yeye mwenyewe anajua
Kabisa.
Kioga FC.
huyu. Wewe mwana na pressure.
Chenyewe tunaona kinavyozungumza.
Angalia inadunda.
Mimi nimwambia anamtia goli tatu. Hata kinaanza mpira wao sijui muda wote sijui vina hivi, yani kieleweki, yani kinatetema, yani kinafanya hiyo angalia kina degedege utafikiri na Enonga.
Mimi sitetemeki ndugu yangu. Mimi sitetemeki, mimi
Unasikia penalti apiga mtu mwingine Enonga hapa.
sitetemeki. Wewe ndio unatetemeka. Unaona? Anatetemeka huyo.
Enonga
Huyo anatetemeka
Lakini
penalti apiga yeye anatetemeka yeye.
yeye. Yeye ndo anatetemeka. Yeye ndo anatetemeka.
Yani tayari Enonga anatetemeka, penalti anakupiga mtu mwingine.
Maki Inonga si mnamkubali?
Penalti ya ufundi imegonga mwamba ile.
Mchezaji gani wasema mnamkubali pale?
Nani?
Inonga.
Penalti imegonga mwamba ya ufundi ile.
Nani?
Inonga.
Hakuna mchezaji namkubali, wote wabovu.
Wote bovu.
Wote hamna mchezaji.
Naelewa kweli kweli anaelewa
Peter Banda.
Hakuna hata mmoja.
huyu.
Nani?
Banda.
Banda ushasema banda tayari.
Pale kuna Peter Banda.
Hilo banda ushasema banda, na maana banda la viazi kuna banda la kuhifadhia viazi, kuna banda ambalo la chips, kuna banda ambalo la
Sako hujamkubali. Ruanga.
Ukweli anaujua huyu.
kuhifadhia kuku, kuna banda sijui nini. Hakuna mchezaji Simba, hakuna mchezaji wote namkubali, hakuna hata mmoja, hata saluti moja hamna.
Huyu kweli anaujua.
Hadi kocha.
Na kocha leo anaondoka leo.
Pablo.
Anaondoka.
Anafunga vilago.
Anaenda wapi? Muulize kwanza anaenda wapi?
Anaenda wapi? Anaenda wapi?
Anarudi nyumbani kwao wenyewe, kwenu kwa heri oho.
Muulize kwanza anaenda wapi? Sio anasema anaondoka.
Kwa heri, kwa heri nakutakia maisha mema Pablo.
Sasa hiyo nyimbo, unaimba nyimbo sasa. Hiyo nyimbo unaimba sasa.
Kwa heri, kwa heri nakutakia maisha.
Hapo unaimba nyimbo.
Nini mbona?
Mimi la kuongea lipo.
Unasemaje mwananchi leo?
Mimi niko na moto, niko na vibe. Sawa, nimekuja hapa na confidence ya kila kitu kutokana na timu yangu jinsi ilivyo. Mwenye nacho siku zote lazima aongezewe. Yaani wewe kama hauna tegemea kukosa. Ila Yanga Afrika sisi mwenye nacho lazima tuongezewe. Kwa hiyo leo tumekuja kuongezewa.
Kimataifa.
It's not a game, it's a rich thing.